Wewe, wewe. Rudi hapa. Rudi hapa. Rudi hapa. Ni mwanamke gani usiojielewa wewe? Eh? Wewe ni wa kunifuatilia mimi? Nikuweke hapa ndani, nikulishe, nikuhudumie kila kitu. Eh? Unanifuatilia mimi? Unajua mimi nafanya nini huko? Unajua nafanya kitu gani?
Mume wangu, ni kosa langu ni nini? Kosa langu ni kukuuliza jana umetoka wapi?
Wewe, tena ishia hapo hapo. Unasikia wewe? Huwezi kunipangia mimi. Huwezi kunipangia hata siku moja. Naamua nikalale huko, nilale huku, nilale kule. Unasikia wewe? Usinipangie. Wewe ni mwanamke tu, unatakiwa ukae hapo utulie.
Mume wangu, unakosea sana. Nimekosa nini kwako? Kwani unanifanyia kitu hiki?
Unanipangia mimi niishi unavyotaka wewe, si ndio? Sasa nitakuonyesha zaidi.
Ah, mkate huo waula mkavu. Ngoja chai ya moto inakuja. Hebu ngoja kwanza, mdogo wangu, waenda wapi? Njoo basi, kuna kitu nikwambie. Wow, leo umependeza. Yaani umependeza mpaka nakusahau. Yaani mzuri, ukitembea ni kama mtu ambaye ukanyage chini hivi, unapaa. Umzuri. Lakini uzuri wako utaisha hivi karibuni, sio kwa kipigo hicho. Kila siku asubuhi, mchana, jioni, mwanaume mwenyewe muda mwingine akuachii hela. Yaani akiondoka yeye mpaka mwenyewe ajisikie kurudi. Mimi mwenzio maisha siyawezi kabisa. Unajua mimi siyawezi. Yaani mimi kwanza sipendi kwanza kufuatafuata na mwanaume. Si unajisikiaje? Yaani uzuri wako wewe ukiondoka hapa sasa hivi unaweza kuishi popote pale ukapata pesa na ukaishi maisha yako yakaenda. Mimi kuna kijana nimemuona hapo, nimeongea naye. Unajua ni mzuri, ni mzuri. Kwanza ana gari, ana nyumba hapa mtaani kote hapa. Watu wote wanamheshimu yeye. Na ni mtu ambaye ni kwanza ana roho mbaya. Unajua yuko simple. Yeye niko vizuri, kaniambia yule dada akiachwa tu na mume wake, mimi namchukua, nitamgharamikia kila kitu, nitampa hela mimi, yani chochote anachotaka mdada mimi nimempenda. Sasa wewe ndio tukao utumie akili. Mume wako akija wewe ndio unazinda. Ushaelewa? Mimi si nitakuwa nakusikiliza. Si lazima atakuwa anatega sikio hapo. Kwa hiyo akija mwambie bwana mimi nimekuchoka na hivi vipigo vyako. Naomba unipe talaka niondoke na kwetu. Alafu kishamaliza hapo uendi sasa. Unaniambia mimi na mimi nikimaliza nampelekea bwana wewe taarifa. Yaani hapo unakuja kuchukuliwa na gari. Yaani kama ndio unafungishwa ndoa upya. Ana hela.
Sija rafiki yangu. Yaani leo umeniuzi. Unajua umeniuzi? Yaani umenikela. Katika siku ambayo umenikela ni leo. Yaani mimi nilijua umenitia jambo gani la maana la msingi, kumbe umenitia mambo haya. Habari ya kuingilia ndoa yangu naomba uache. Yeye alionipiga ni mume wangu, wewe inakuhusu nini? Sitaki. Alafu liti ningejua kama umenitia mambo yako nisingekuja hapa. Muone.
Sasa.
Wewe kubali.
Cheza. Wewe sio mtu wa mitego, unajua kutega. Kama
Ah, bwana wakubwa.
Ah, bosi.
Karibu.
Ah, vipi?
Salama.
Naona mnachangamsha akili.
Bana bosi.
Sasa we bwana, uliona hilo bao au?
Bao naliona, sema mbinu zimefeli.
Ah, njia hii hapa. Si umeona hapa? Ukigonga hapa, ukivuta hii, mambo yameisha.
Nisukume hapa uone kingi mbili hizo. Au mzee ulivyoamka na mawazo ya mkeo ni.
Hamna ndugu yangu.
Unajua mimi huwaga sipendi kabisa nikae nimwaze mtu. Niko hivyo katika maisha yangu.
Lakini mimi najua ndoa mpya ilivyokuwa tamu.
Hauna unaolijua ndugu yangu, ila iko hivi, mwanamke yoyote haipaswi kumwamini kwenye ndoa. Usijenge mazingira kubwa akaona unampenda, umekufa, umeoza, atakucheza mara moja moja. Akifanya unamkata makofi akae sawa.
Bwana, mimi sikufagilie hapo. Kwa kweli bosi wangu. Mwanamke ni sawa sawa na pambo. Unaona? Yaani unafaa umthamini kama vile unamthamini kitu chako cha thamani. Sasa mambo kupiga mambo gani hayo?
Na hata wahenga wanasema mwanamke anapigwa na kanga na sio ngumi.
Ni sawa kwa mawazo yenu, sababu nyinyi bado ndo mnakuja, hamjui maisha ya ndoa wala hamjui vipi wanawake wanaishi kwa. Ila utakiwi kabisa kumwonyesha upendo huyo mwanamke ambaye uko naye, kwa sababu atakuzoea na akisha kuzoea atavuruga. Sasa basi, unatakiwa uishi naye na uangalie jinsi gani ya asikuzoee sana. Endeleeni kucheza draft, naelekea duka, mtarudi baadaye, sawa?
Naomba mchele nusu na sukari robo na majani.
Sophie, unajua ni mwanamke mzuri sana, mwanamke mrembo ambaye mwanaume yoyote aliyokamilika anapokutazama wewe au anapokuona, yani anatamani kuwa karibu na wewe. Kiukweli Sophie, nimetokea kukupenda sana. Huwezi kuamini. Sehemu kama hii unatakiwa ukae mtu kama wewe ili mimi niendelee tu kufanya shughuli zingine. Kwani usinielewe tu Sophie?
Jobi, koma kama ulivyokoma katika titi la mamako mzazi. Mimi siwezi kutembea na wewe Jobi. Afu isitoshe nina mume wangu na kuheshimu sana unajua eh.
Sio kweli. Kila mwanadamu ana haki ya kuzipeleka hisia zake sehemu husika. Kwa nini Sophie usinielewe? Nakupenda sana.
Alafu ukiendelea na mambo yako tutagombana. Hebu nipe mzigo wangu niondoke.
Sipendi kusema, naogopa lawama, walimwengu na wajua. Japo yatauma mambo ya wanadamu, bora kuwapotezea. Yalivyoniandama japo roho yaniuma, lakini natulia. Sikuzoea kusema kubishana na wanadamu. Sijuti na wala sitojutia. Mwenye maneno mengi huwa namuangalia, wala ubaya sijengi, kote nampotezea. Mwenye maneno mengi.
Hapana dada, nitakuja Jumapili. Mm. Sawa, kwa heri. Na. Habari mume wangu.
Hivyo mwanamke, una matatizo gani? Eh? Unakuja unaongea na simu zako, unaona nimekaa hapa, unakata simu, si ndio?
Mume wangu, unajua nilikuwa naongea na nani? Nilikuwa naongea na Dalidia.
Sikiza wewe, usinifanye mimi mtoto mdogo. Mimi ni mtu mkubwa na akili zangu. Sawa? Umeshatoka huko kwa mabwana zako, umefanya mambo yako umemaliza, mimi nakuja hapo mlango umefunga, funguo unaondoka nayo. Kwa hiyo nikusubiri.
Mume wangu unanikosea. Unajua kabisa siwezi kufanya mambo unayoyasema. Na kuheshimu mume wangu. Siku hizi umebadilika sana mume wangu.
Sikiza wewe, usinichanganye. Nimekuwa blue. Nimekuwa blue. Nipe funguo. Leta funguo. Afu na wewe. Wewe uendelee na huo mdomo wako.
Shogangu, sio kwa mchele huu. Maisha yako sio mabaya. Shogangu, nimekuleta kuja kukwambia. Nimetoka huko nyumbani mguu yani hapo, yani hata ndala hizi yenyewe naona kama zanisumbua. Nikasema kuja nikamwambia Dalidia. Mdogo wako unajua leo amepigwa. Yaani ni amepigwa mdogo wako mpaka mwenyewe inaniuma, machozi yanatoka. Nikasema yule pale ana ndugu zake, ngoja nikawaambie. Mdogo wako mjitahidi wewe uende pale ukamshe vurumai. Ushaona? Mimi nitakusupport kwa sababu mdogo wako anachofanya sio vizuri. Atakuja kufa yule na bado ni mtoto yule. Mwenyewe kwanza kuongea hata.
Kazi itakwenda vizuri hapa.
Kwa nini?
Karibu shemu.
Asante. Shemu, mbona simuoni mume wangu?
Sasa hivi tunajiuliza hapa kama muda huko. Kwa sababu sio kawaida yake.
Aliniambia anakuja kazini.
Kazini?
Ndio.
Basi hajafika.
Basi sawa.
Vipi lakini shemu? Kwani kuna tatizo?
Hamna tatizo shemu.
Samahani dada.
Bila samahani.
Wewe ni mwanamke mwenzangu. Ninayopitia mimi ipo siku nayo utayapitia. Achana mme wangu. Alafu mbona wewe ni mwanamke mzuri? Kwa nini usitafute cha kwako peke yako? Hebu jaribu kukaa mbali na mme wangu. Tafadhali nakuomba.
Unanifurahisha. Sikiza nikwambie wewe. Mumeo sijamfuata ila kanifata mimi. Ukiona chako kimechacha, ujue changu kimeiva. Upo kama huna kazi nikutafutie basi.
Hali yenyewe mtaani sasa hivi mbaya. Yaani sasa hivi mwanangu unampiga mtu ngeta unazama mfukoni afu mtu ana hata 100, yaani ushamuumiza koo, ushatumia muda wako. Mwisho wa siku utakuja kukatwa mapanga bure tutokeleza mwizi. Mimi namiambia ukweli.
Tulieni, mimi master plan ujue. Mimi nina plan.
Tupe plani mwanangu, mimi nakubali. Tembeza basi mchumba wewe.
Plan A au plan B?
Shika mchumba.
Ukishindwa plan A, plan B. Shaelewa. Mimi nina mchongo ambao uko right.
Tupe mchongo sasa mwanangu, mbona sita baba?
Sio kusita, mimi si taarabu na kupangilia kuingia kichwani, si unajua? WKP au tukimtumia vizuri tunapata mchongo leo leo.
Oya mwanangu blaza unazingua mwanangu utanitumiaje oya?
Sasa unamtumiaje shemeji yako na wewe?
Auzu huyo hapo ni mpango wa hela, nyie vipi?
Tupe mchongo basi, nyosha maelezo sasa.
Kuna
Unajing'ata nini mtoto wa kiume? Nyosha maelezo baba.
sio kwa taarabu tena.
Watembeza.
Ikoje?
Ndio.
Huyu KP kuna sehemu mimi nitamrengesha. Sema tuwe naye bega kwa bega. So aende hatua 10, si tuko nyuma. Hatua 2 mbele. Shaelewa? Kuna mchongo hapo mbele hapo, kuna jamaa nini kaingia bingi. Sema kama utakuwa serious unapata mchongo leo leo, yani sio kesho wala lini.
Uelewa.
Oya kama vipi fresh.
Fresh tu vipi mbele.
Baridi.
Vipi mrembo, mbona umeniacha sana?
Samahani, nilikuwa na kazi sana za kufanya. Kwa hiyo umenitia?
Hamna la zaidi, mimi na kwa mtoto unajua kama mimi nakupenda. Lakini unajipitisha kona kona ili mradi unakuwa
Yaani wewe uliolea nini sasa? Kwani siku zote unione mpaka uoe ile jiboge lako?
Habari za mtu wangu za nini sasa? Tuongee habari zetu mimi na wewe. Niko wazi basi na wewe. Mimi nakupenda mtoto.
Unanipenda mimi? Sikiliza nikwambie, sasa hivi huna chochote. Katafute pesa ndipo urudi kwangu.
Kwa huwezi kuwa na mimi bila pesa, si ndio? Basi sawa, haina kwenda. Haina kazi.
Sawa, twende basi.